Muhammad, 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 Muhammad.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi chetu cha Fi Baiti Nubuwa, katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtakumbuka katika vipindi vilivyopita tulizungumzia jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokabiliana na changamoto za nyumbani kwake, hususan zinazotoka kwa wake zake ambazo zinahusiana na wivu. Na lengo la kuzungumza haya, ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislam, sio kuitia kasoro nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la hasha. Lengo ni tuweze kuangalia nyumba zetu, familia zetu, sisi tunaishi vipi na wake zetu na wanawake wanaishi vipi na waume wao, na kuelewa kwamba katika yote haya lazima mikwaruzano, kupishana kwa fikra, kuwekeana shaka na dhana kutakuwepo, lakini hayo ndio maumbile na tabia ya kibinadamu. Kama maumbile haya yangetakiwa yasiwepo, basi yasingekuwepo katika nyumba ya mbora wa viumbe na katika familia bora kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini tumeona jinsi gani ambavyo wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wakioneana wivu, na jambo ambalo lilisababisha kupelekea katika saa nyingine Qur'ani kuteremka. Na kama ingekuwa ni mimi na wewe, labda ndugu yangu Muislamu, ingekuwa saa hizi tena habari nyingine katika nyumba zetu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutufundisha kwamba ndoa ni kitu kizito, ndio sio swala la mzaha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa riwaya nyingi za wanachuoni wetu wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kutoa talaka, isipokuwa baadhi ya kauli ambazo zina nguvu zinasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alishamwacha mkewe Bi Hafsa radhiyallahu anha, na akaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrejee Bi Hafsa. Nadhani kisa chake kitakuja mbele, tutakizungumzia kwa undani zaidi. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa na hizi changamoto, nayo ni mafundisho kutoka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi. Ndugu zangu Waislamu, tuna matatizo mengi sana kwenye familia zetu. Ukiachilia mbali familia za sisi maustadhi na mashehe, lakini sisi vile vile tunapata kesi nyingi kutoka kwa waumini wetu. Kesi nyingi sana, kesi nyingi. Ima utazisuluhisha ana kwa ana, utapigiwa simu, saa nyingine utaandikiwa barua ndefu, saa nyingine almuhim, yani katika kadhia ambazo mashehe wanazipokea, asilimia zaidi ya 60 mpaka 65 mpaka 70 saa nyingine ni mambo yanayohusiana na ndoa. Lakini huwezi kusikia yani mambo yanayohusiana labda na mirathi, ibada ya mtu anatakiwa afanye vipi, labda sijui vazi la sheria likoje na nini. Haya ni masala yanayojukua asilimia 30 inayobaki. Lakini asilimia 70 ya mambo ambayo yanakwenda kwa mashehe kupitia katika mawasiliano ya moja kwa moja au kupitia mawasiliano ya vyombo vya habari au mawasiliano ya kisasa ya social media, ukiangalia unakuta ni kadhia za ndoa. Mwanamke anauliza, shekhe, hukumu ya hii nini? Shekhe, nimetengana na mume wangu, shekhe, kitu gani? Mwanamume naye anauliza kuhusiana na haki zake na nini. Kwa hiyo yani kumekuwa kuna changamoto kubwa zinazokabiliana na ndoa zetu. Kwa hiyo mafundisho kama haya ambayo tunayapata kutoka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanaweza kutupa fursa, yakatupa kioo jinsi gani ambavyo tunaweza tukajiangalia sisi kutokana na matatizo ambayo tunakabiliana nayo. Inawezekana yanatofautiana, zama zinatofautiana, lakini bado ile misingi ni ile ile inafanana, na vyanzo vya matatizo inawezekana vile vile vinafanana. Jamii tulionayo sasa hivi, swala la dhana na shaka limekuwa ni kubwa sana, na chanzo chake ni wivu. Wivu ni kitu kizuri. Wivu ni dalili kwamba mtu anamjali mwenzake. Ndio maana anamuonea wivu. Kama mtu mthamini, unaja kumuonea wivu, afanye anavyotaka, afanye shauri yake, potelee mbali. Lakini kumjali na kumthamini Inatengeneza wivu na ni mapenzi, dalili ya mapenzi. Kwa hiyo tumeona nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na misuguano ya aina hiyo. Tutoe wito kupitia kipindi hichi Fi Baiti Nubuwa kwamba ndugu zangu wanandoa, wanafamilia, tupate fursa zetu, yani wanaume wazungumze na wake zao mambo ambayo wanahisi kwamba ni changamoto, na wanawake wazungumze na waume zao. Nafasi za kuzungumza zinajaribu na kama mnazungumza kwa nia nzuri, sio nia mbaya, Allah subhanahu wa ta'ala anatia baraka, lakini zinayeyusha kabisa zile changamoto au yale mafundo ambayo yalikuwa yamepatikana katika, ambaye angepelekea baadaye katika kuharibu ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa anakawiza, pamoja alikuwa anapata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini anapogundua jambo alikuwa hakawizi, pale pale analiuliza, analitafutia usuluhishi, kama ambavyo alivyomuona Aisha na hema, na Aisha akamweleza ukweli, hakuweza kulikawiza. Angeweza kusema huyu mwanamke ana wivu sana, akaingia akalala tu, akajifanya naye mjinga, akamezea. Lakini ndani ya nafsi yake angekuwa na fikra kwamba mke wake, yani ingejengeka kitu fulani ndani ya nafsi yake, na asingepata nafasi ya kumfahamisha Aisha kile ambacho kimetokea. Na hali kadhalika makosa ambayo alifanya Bi Aisha na Hafsa radhiallahu anhuma, ilipatikana nafasi baada ya aya kuteremka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwazindua na kuwaomba walete istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika makosa yale ambayo wameyafanya. Kwa hiyo mimi na wewe ndugu yangu Muislam, tunayo nafasi kubwa sana ya kukaa kuzungumza na familia zetu katika yale ambayo na changamoto. Tunazungumza changamoto za nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tufarijike kwamba ikiwa hii ni nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba yangu mimi na wewe ndugu yangu unanitazama itakuwa iko vipi? Kwa hiyo tujaribu kuziangalia changamoto hizi, na njia pekee kubwa kabisa ya kuzitatua changamoto ni sisi kuwa wakweli na kuzungumza yale ambayo yanatukera. Kwa hiyo mwanamke awe muwazi na mumewe, amtafutie nafasi mwafaka nzuri, amfahamishe ana shaka ndani ya nafsi yake, amfahamishe ili aweze kupata nafasi ya kujitetea. Kuna tabia ambazo zinamuudhi, amfahamishe kwamba mambo haya mimi yananikera, ili naye apate nafasi ya kujirekebisha. Na hali kadhalika mwanamme amfahamishe mwanamke yale ambayo anahisi kwamba yanamkera katika tabia yake. Kwa kufanya hivi tunakuwa tunayeyusha yale matatizo ambayo yangeweza kujilimbikiza na baadaye kuwa ni mlima mkubwa ambao ungevuruga ndoa zetu au unavuruga ndoa zetu. Kesi nyingi ambazo kwa bahati nzuri labda nimepata mimi kuzishughulikia, kuzisikia, zina tatizo moja linalofanana kubwa sana, ni kwamba watu hawakai wakazungumza. Watu hawakai wakazungumza na wakazungumza kero zao, na huu ni udhaifu mkubwa. Inawezekana ni kwa sababu kila mtu anajiona kwamba anajua zaidi, na shetani ndo anaingia katika anapata nafasi katika maeneo kama haya ya kukuza fikra zako, kuzifanya zionekane ziko sawa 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 kabisa. Maamuzi unayatoa unaona kabisa yako sawa 100 kwa 100, na kwa hiyo mwanamke anajiona yuko sawa, anapambana, na mwanamume anajiona yuko sawa. Mwisho wa siku kila mtu anajiona na kibri, hatuwezi kuongea, niongee kitu gani, mambo yako wazi kama jua, huu ni mtu anahukumu kabisa. Mwisho wa siku kamba inakatikia pembamba, ndoa inavunjika. Lakini unapokuja kukaa mnasema hivi, kweli mlishindwa nyinyi kukaa mkazungumza kama mume na mke, mkazungumza kama baba na mama ambao mna watoto katika ndoa yenu, mkafikia suluhisho la kuangalia kwamba kuna sehemu lazima kuna mtu katereza, kama katereza atajirekebisha vipi au tutarekebishana vipi? Hakuna mwanadamu aliyokamilika, hakuna. Ukingojea mtu aliyokamilika uwe naye katika ndoa au uishi naye, utakuwa unatafuta malaika. Lakini wanadamu wote tuna mapungufu yetu, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hadithi mashuhuri na muhimu kwa wanandoa kuifahamu, la yafruk mu'min mu'minatan, asimchukie mwanamume muumini mwanamume, in sakhita minha radhiya minha akhar, akikasirishwa na tabia moja ataridhishwa na tabia nyingine nyingi sana. Kwa hiyo wewe huwezi kumpata mtu ambaye ni perfect aliyokamilika, utampata mtu ambaye ana matatizo yake. Mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkewe Bi Hafsa radhiallahu anha binti ya Umar, tujua kuelezea huko mbele kwa kirefu, alikuwa na matatizo yake. Hafsa amerithi baadhi ya sifa za baba yake, alikuwa mkali mkali, yani ni mtu ambaye unajua mwanamke akiwa mkali yani inakuwaje, yani anakuwa mkali, anabadilika kabisa, mkali. Kwa hiyo Hafsa alikuwa mkali sana Sio tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa mtu yote kwa ni mkali. Lakini hiyo ni tabia. Lakini alikuwa na tabia nyingine nzuri. Hafsa alikuwa funga zote za sunna anafunga. Alikuwa ni mwanamke ambaye anasimama swala za usiku, anaswali usiku sunna. Usiku anasimama kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni sifa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliziweka kama credit kwa Hafsa, na ndio sababu hata Mtume akaamrishwa amrejee Hafsa kwa sababu ya sifa hizi mbili tu. Lakini alikuwa na kasoro yake kwa maana ya kuwa mkali katika mazungumzo. Sasa sisi katika ndoa zetu ni lazima tu balance kati ya vitu viwili. Balance kati ya udhaifu alionao mwenzako na mema alionayo mwenzako. Ukiona madhaifu ni machache kuliko mema, mema ni mengi, chukulia haya ni madhaifu ya binadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkadiria hivyo, msamehe, jaribu kumbadilisha katika madhaifu yale, lakini tia uzito katika mema aliyokuwa nayo. Kwa njia hii ndoa zetu zitadumu na mapenzi baina yetu yatadumu na maelewano yatadumu. Kujua jinsi gani tunaweza tukasameheana pale ambapo mmoja miongoni mwetu atamkosea mwenzake. Lakini muhimu zaidi vile vile kujuana tabia zetu, kujuana kwamba kuna sehemu ambayo mtu kuna mambo ambayo yanamuudhi mtu, kuna mabadiliko ya mtu alionaye. Usitarajie kwamba utamkuta mtu siku zote ana furaha tu, anacheka tu na bashasha, yani hana matatizo. La, anabadilika mtu, anaamka saa nyingine kisaikolojia hayuko vizuri. Lazima na wewe uchunge hususia za mwenzako akiwa katika hali kama ile, unamwacha katika hali kama ile, lakini usichukulie kwamba ile ni udhaifu na ni kasoro, la. Kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi alikuwa akijua wakati gani ambapo Mtume alikuwa akijua wakati gani mkewe Bi Aisha radhiallahu anha amekasirika, anajua wakati gani amefurahi. Akiwa amekasirika anamwacha kwanza na hasira yake, lakini baadaye atamuuliza, ya Aisha, kitu gani ambacho kilikukasirisha, ulikuwa umekasirika nini? Na mpaka siku moja akamtamkia akamwambia, Aisha, mimi najua ukiwa umekasirika nafahamu, ukiwa umefurahi nafahamu, yote nakufahamu vizuri mke wangu, nimekusoma kama kitabu. Haya ni maneno nimeongeza mimi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi nakufahamu. Bi Aisha akasema, inakuwaje ukanifahamu? Nakuwaje nikikasirika? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ukiwa umekasirika hujaridhika, ukizungumza na mimi na ukiapa utaji jina langu, unasema la wa Rabbu Ibrahim, na apa kwa Mola wa Ibrahim, hapa najua mke wangu amenikasirikia. Lakini ukiwa umefurahi unasema la wa Rabbu Muhammad, ukiapa unasema la na apa kwa Mola wa Muhammad. Bi Aisha radhiallahu anha akacheka, akaonyesha tabasamu na akamwambia, ama kweli unanifahamu mume wangu, mimi huwa nahama jina lako tu, yani bado mapenzi yangu kwako ni mengi na makubwa, lakini napokuwa nimekukasirikia basi sitaki kutaja jina lako, kwa sababu yani kama vile nimekereka na kuonyesha kwamba nimekereka, nataja jina la Nabii Ibrahim alayhi salam, lakini nikiwa nimefurahi nataja jina lako. Sasa hii ni dalili kwamba tunatakiwa tufahamiane katika masala ya ndoa na kuondosha haya madhaifu na changamoto. Ni lazima kila mtu amthamini mwenzake, aelewe kwamba yeye ni mwanadamu, ana makosa yake, na haya makosa tuyazungumze kwa uwazi kabisa. Saa nyingine yanaweza kuwa makubwa yakawa magumu kuyeyuka kwa haraka haraka, lakini kila siku mkiwa mnayajadili, mnayazungumza kidogo kidogo, mnayakata kidogo kidogo, wallahi Allah atatia taufiki yake na mwisho wa siku yataondoka na mapenzi yatarudi katika njia yake sawa sawa. Lakini kama tutadharau kero ndogo ndogo ambazo zinajitokeza katika ndoa tukaziacha, zitalimbikana, zitakuwa ziko nyingi, na mwisho wa siku zitakuja kuvunja kabisa ndoa yetu. Kuja kuhadithiwa kwamba ndoa ilivunjika kwa sababu gani, utacheka kwa sababu sababu zilikuwa ni ndogo, lakini ukweli sababu hizi ndogo zinatengeneza sababu kubwa. Kama wanavyosema mshairi, hakika moto unatokana na min mustasghar sharar, moto unatokana na cheche, cheche ndogo ndogo zinajikusanya na ndizo ambazo zinatengeneza moto. Na mlima mkubwa kabisa unatokana na punje za mchanga ndogo ndogo, ndizo zinazojikusanya zikatengeneza mlima. Kwa hiyo na kero ambazo zinafikia kuharibu ndoa zetu, kuvunja nyumba zetu, kuwafanya watoto wetu wasambaratike, tusifikirie kwamba zinakuja mara moja vup zikavunja. La, ni kutokana na kulimbikiza matatizo haya madogo madogo, kutoyafanyia kazi na kutoyazungumza, hatima yake unakuwa ni mlima mkubwa. Kwa hiyo tutoe wito, ndugu zangu watazamaji, kupitia kipindi hichi cha Fi Baiti Nubuwa, tujifundishe jinsi gani ya kutaamiliana katika nyumba zetu, jinsi gani ya kuzungumza na kutatua kero mbalimbali ambazo zinakabili familia zetu, kama tulivyoona katika baadhi ya mifano aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukabiliana na changamoto ambazo familia yake ilikuwa inakabiliana nazo. Visa vingi tutakuja kuvizungumza mbele ambavyo vingine ni vizito sana vilivyopelekea na kutikisa kabisa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na wasihi kupitia kipindi hichi cha Fi Baiti Nubuwa tuendelee kufuatilia darsa zinazotolewa, tufaidike nazo, lakini vile vile tuendelee kufanya utafiti. Yako mengi ambayo mimi katika vipindi hivi sijayazungumza kutokana na wakati tulionao, lakini kutokana na uchache wangu wa elimu katika tafiti ambazo nimezifanya. Wewe ndugu yangu mtazamaji unaweza kugundua vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na familia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Niwaombe tuishie hapo kwa siku ya leo inshallah mpaka darasa lijalo.
Muhammad, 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 Muhammad.